Ni dhahiri kwamba waliona ushindi mkubwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, walimuona kama mfalme. Lakini cha kusikitisha, kule walipoenda, walipoona Kristo anakamatwa na Mafarisayo na kwa makuhani, kiulaini kabisa ndiyo iliwakatisha tamaa, ndiyo iliwatia wasiwasi. Na pengine walikuwemo watu wengi ambao waliponywa na Kristo katika maradhi mbalimbali, ambao waliona kabisa kwamba kwa uwezo huu ambao nimefanikiwa kuwa nao ni huyu ambaye amenisaidia. Vipofu waliweza kupata kuona, viwete waliweza kutembea, na waliokuwa na wagonjwa waliponywa kwa namna mbali. Pengine walikuwepo wanashangilia, wanafurahi. Ana nguvu, ana uwezo mkubwa wa kutenda miujiza, wa kutenda mambo makubwa. Wanashangaa anakamatwa kama sindano mdogo sana, na ananyenyekea kwa unyenyekevu mkubwa. Na kwa kweli kichapo alichokipata hakikuwa cha lele mama. Mmesikia mmoja wa wafuasi jinsi alivyochanja mbuga, jinsi alivyokimbia mpaka alivyokuwa amejifunga kale kamtandio alikokuwa nako alivyokaachia, akasema mimi nisife na huyu jamaa, akaachia mbio. Unaweza ukajua mtu huyu anaogopa nini. Kile kichapo hakikuwa cha kawaida. Alisema mimi nikikamatika hapa hali ni mbaya. Kwa hiyo wengi walipoteza ile imani kwa Kristo. Ndio maana ilikuwa pia ni rahisi kusema asulubiwe, asulubiwe, asulubiwe. Lakini haya yote Nabii Isaya alikwisha kuyatabiri. Kisha kuyatabiri kwamba haya yatatokea, kama ambavyo pia tumesikia katika somo letu la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Isaya. Anakaza sura gumegume, anaelekea Yerusalemu kwa ajili ya shughuli ya ukombozi. Na shughuli ya ukombozi kama ambavyo tunafahamu haikuwa lele mama kwamba ninaenda kuifanya kazi hii kimteremko, kwa furaha tu na kuhitimisha. Hapana. Ilikuwa ni shughuli ambayo ilikuwa ni nzito, ilimpasa kumwaga damu, kujitolea sadaka kwa ajili yetu. Lakini zaidi ya upendo tunaopata kama ambavyo tumesikia katika waraka kwa Wafilipi, ile furaha ya Kristo ya kujishusha, kwamba hakuona kule kuwa sawa na Mungu kama ni kitu cha kung'ang'ana nacho kwa nguvu, na ndiyo maana akaitwaa ile namna ya mwanadamu. Kwa hiyo yale ambayo Nabii Isaya aliyatabiri ndiyo haya ambayo waraka kwa Wafilipi inatuambia. Huyu mtu alikaza sura gumegume, akaona fedheha, akahangaika, lakini alikuwa na uwezo wa kujikwepa hivyo vyote. Ule uwezo akajishusha. Hakuona kule kuwa sawa na Mungu kama ni kitu cha kung'ang'ana nacho. Akashuka, akabeba hali ya utumwa, akawa sawa na mwanadamu kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu kutoka katika utumwa wa dhambi. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, hawa baadhi ya mitume hata wangekuwa akina Tomaso hao ambao walimsaliti, mategemeo yao akina Tomaso walijua kwamba huyu mtu katika hali hii aliyonayo hawezi kukamatwa. Walijua kwamba kwa nguvu alizonazo, kwa uwezo alioudhihirisha kwa watu, huyu mtu hawezi kukamatwa kiurahisi. Kwa hiyo Tomaso yawezekana alijua kabisa kwamba hii hela nitakapoichukua atakamatwa, lakini ataachika. Kwa sababu mara nyingi kama hizi siku za katikati tulivyokuwa tunasikia kwamba alikuwa akiongea nao wanakasirika, lakini anapita katikati yao anaondoka. Anapita yuko hekaluni, anaongea maneno mazito, wanataka kumkamata, anatoka hekaluni anaondoka.
Mazingira haya, huyu mtu nitachukua hela na bwana mkubwa atakimbia au ataweza kuwashinda. Sasa wanashangaa kina Tomaso, yanakuwa ni tofauti kabisa, anakuwa mnyenyekevu mkubwa anavyokamatwa kiulaini. Lakini hiyo yote ni kwamba akili zimekwisha kufungwa, zimekwisha kufungwa kwa sababu ya hulka ya kibinadamu ya kushindwa kutambua nafasi ya Mwenyezi Mungu katika maisha. Wapendwa na familia ya Mungu, tunaanza wiki kuu, juma kuu. Na uhalisia wa juma hili kuu ni haya hizi siku tatu: Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu na Jumamosi Kuu. Hizo ndizo zinaipa sifa hii wiki kuwa ni juma kuu. Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu na Jumamosi Kuu. Na katika vipindi, katika juma hili ambalo tunalianza, kwa kweli tunaingia katika uhalisia wa tafakari juu ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ukienda maeneo mengine ambayo wana jumuiya moja, sio kama sisi ambao unakuta kila mmoja yuko kivyake, lakini ukakuta ni jumuiya moja, watu wanaokaa pamoja katika jumuiya moja, kwa kweli ndipo unaweza ukaona maana halisi ya Juma Kuu. Ni kusali, ni kuomba ili Mwenyezi Mungu aweze kuendelea kujidhihirisha kati yetu. Juma la mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini ni licha ya hayo, hiyo tafakari tunayokuwa tunaifanya juu ya mateso, juu ya kuhuzunika, tunayo matumaini. Kwa sababu atakapokufa na akisha kufufuka, ndiyo sasa mwanadamu anapata ule upya wa maisha. Ile furaha iliyokuwa imepotea ndipo itarejea. Ule huzuni utageuka kuwa furaha. Taifa la Mungu, mateso katika maisha ya Mkristo ni sehemu ya maisha yake. Mateso ni sehemu ya maisha, kwa sababu kama mkombozi wetu Bwana wetu Yesu Kristo, yeye mwenyewe alipitia katika maisha hayo, maana yeye alichokifanya ni kutudhihirishia sisi, kutuonesha njia. Sasa yeye ni kiunganishi kati yetu na Baba. Kwa hiyo katika kuwa kiunganishi, anadhihirisha safari ambayo hata sisi wenyewe tutapitia. Kwa hiyo hatuwezi kukimbia mateso, hatuwezi kukimbia hizi changamoto ambazo Kristo alizipitia. Alitemewa mate, alifadhaishwa, alifedheheshwa, lakini bado kwa unyenyekevu wake mkubwa alitambua kwamba hatima ya haya anayofanyiwa ni nini. Wapendwa taifa la Mungu, tutambue hata sisi katika maisha yetu, katika safari yetu, tutakumbana nayo haya. Tutakumbana nayo, hatuwezi tukajificha. Tutakumbana nayo, tutafedheheshwa, tutadhalilishwa, tutatemewa mate, lakini as long as tuko katika imani yetu ya kumtumikia Mwenyezi Mungu, daima hizo fedheha zitabadilika, zitageuka, zitakuwa furaha. Katika kumfuata Kristo, katika kumfuasa Kristo, tutambue tutakutana na changamoto nyingi, lakini kamwe Mwenyezi Mungu hatatuacha. Yakumbuke matendo ya Petro. Petro amekuwa ni mtu ambaye amekumbana na changamoto naye nyingi nyingi, mahangaiko mengi mengi. Anapopambana hapa, anakumbana na hawa wanyang'anyi, anauchomoa upanga na mkata sikio mmoja wao. Kristo anachukua sikio, anarudisha, anasema, Petro, rudisha upanga wako haraka. Lakini Petro huyo huyo ndiye tunamsikia katika maandiko matakatifu, bado huyo huyo ndiye anamkana mara tatu. Baada ya kumwambia hayo Anamwambia hayo unayoyasema utakuwa umenikana mara tatu baada ya muda fulani. Na kweli yanatokea. Petro anashangaa, anaambiwa na watu sasa, huyu hapa ni mmoja wapo mtu huyu ni mtu huyu hapa ni mfuasi. Anasema jamani, mimi sio mimi, tafadhali, mimi sio mimi. Jamani, huyu ni akasema mimi hapana. Na mara jogoo anawika. Petro anakumbuka kwamba amekwisha ambiwa kwamba kabla hujanikana mara tatu jogoo atakuwa amewika. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, ni Petro huyo huyo ambaye Kristo anamwambia wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Amekutana na changamoto hizo, amemkana Kristo, lakini bado Kristo anamwambia wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Petro pia alikuwa ni mtu mwenye imani. Alikuwa ni mtu ambaye alipenda sala licha ya mazingira magumu. Tumesikia Yesu Kristo anapowapeleka mlimani kwa ajili ya kwenda kusali, wanalala, wanatiwa na usingizi. Anamwambia wanangu, vipi mmeshindwa kukesha hata saa moja, mnashindwa kusali? Amka, msije mkaingia majaribuni. Anarudi mara anakutana wamesinzia tena bado. Anamwambia jamani, macho yenu yamekuwa mazito kiasi hiki. Amkeni, amkeni mkasali, msije mkaingia majaribuni. Shetani halali pia, ndugu zangu wapendwa. Shetani naye anapambana, anahangaika kujipatia wafuasi. Tunahitaji kuwa watu wa sala, tukijua kabisa kwamba katika kusali tunajiunganisha na Mwenyezi Mungu, tunaongea na Mwenyezi Mungu. Tuna changamoto ndio, lakini changamoto hizo hazitatunyima nafasi ya Mwenyezi Mungu kujifunua kwetu. Kama Petro amemkana Kristo mara tatu, lakini Kristo bado anamwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya kanisa ya mwamba huu wewe kama mwamba nitalijenga kanisa langu. Kwa sababu ile imani ulionayo, sio kwamba hutakutana na changamoto. Hapana, changamoto utakumbana nazo, lakini ninakuaje, unapambanaje na hizo changamoto? Unategemea nguvu zako, unategemea akili zako, au unategemea nguvu ya Mungu katika kupambana na hizo changamoto? Kwa hiyo mateso tunayokumbana nayo daima tumpelekee yeye Kristo ambaye anajua, anatambua changamoto tunazokuwa nazo. Tuwe wazi, tufungue mioyo yetu kwa unyenyekevu mkubwa na kumwambia Bwana, mimi ni mkosefu, mimi nina changamoto yangu hii, mimi nina mawazo yangu haya, naomba uyabebe pamoja nami. Mwenyezi Mungu atatembea pamoja nasi. Sio kusema mimi ni mkosefu, mimi nimekwisha kuangamizwa, mimi sina nafasi tena mbele ya macho ya Mwenyezi. Hapana. Ili mradi tu wewe unavutwa kwa imani kubwa, unavutwa kwa msingi mkubwa wa msalaba, kumwendea Mwenyezi Mungu, kumwendea Kristo kila wakati, daima hawezi kutuacha. Kwa hiyo mapambano yetu yawe ni sala, kuwa watu wa kusali, wa kuongea na Mwenyezi Mungu, ili Mwenyezi Mungu aendelee kuwa pamoja nasi. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, Wayahudi walipata kuendelea kwa sababu walikosa unyenyekevu mkubwa, walishindwa kutambua nafasi ya Mwenyezi Mungu katika maisha yao. Ndiyo maana walikumbana na vitu hivi vinne. Walipata ajali kwa vitu hivi vinne. Ajali ya kwanza ni kuvunjika moyo katika kusali, kama ambavyo nimesema. Na ajali hii wanaoipata, ndugu zangu wapendwa, katika ajali kubwa ya maisha ya mwanadamu ya kiroho ni kupata ajali ya kushindwa kusali. Ni ajali kubwa, ni ajali mbaya ambayo kwa kweli inazidi hata kugongwa na treni. Unapoona umepata ajali ukashindwa kusali, yani ukapata ajali ndani ya moyo wako ukashindwa kuwa mtu wa sala, jua kwamba umepoteza mambo mengi sana ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wangu. Ajali hii tuikwepe, tuikwepe kabisa. Ni ajali mbaya, kwa sababu ukiona hiyo ajali imekukalia, basi jua kwa kweli unakufa kiroho.
Lakini sio kiroho tu, pia unakufa kimwili. Wapendwa na familia ya Mungu, ajali nyingine tunayoipata ni kushindwa au kutoroka meza ya Bwana. Nyingine ajali kubwa, ajali mbaya ni kupokea au kushiriki Ekaristi Takatifu. Unapata ajali, unashindwa kabisa kushiriki Ekaristi Takatifu. Huoni nafasi, huoni nini, nichukue Ekaristi, nikomunike kwa ajili gani? Nishiriki Ekaristi Takatifu kwa ajili gani? Yaani huoni nafasi ya Kristo kupitia Ekaristi Takatifu. Ni kupoteza mwelekeo, ni kupoteza nia, ni kupoteza malengo yako, malengo yangu kama Mkristo. Ninapopata ajali hii, nitambue ni ajali mbaya sana. Visingizio na vikwazo vya kushiriki Ekaristi Takatifu tutambue ni vikwazo vikubwa na vibaya sana katika maisha ya kiroho ya Mkristo. Wapendwa wanafamilia Mungu, ajali nyingine tunayokumbana nayo ni kutokusoma maandiko matakatifu. Pengine si kusoma tu maandiko matakatifu, lakini hata kupenda kuyasikiliza maandiko matakatifu ni kazi. Ndani ya familia Biblia hamna, ndani ya familia walau kulisoma neno la Mungu na kulitafakari kidogo ndani ya familia hamna. Kwenda jumuiani hapana, kwenda kanisani siku za Dominika hapana, ninakwenda siku za sherehe tu. Ni ajali pia ambayo mwanadamu anakumbana nayo katika safari, kushindwa, kukwepa, kutafakari, kusoma maandiko matakatifu. Wapendwa, tunapata pia ukavu wa maisha ya as long as mambo yangu yanaenda vizuri, kama kazi zangu zinaenda vizuri, kama ninalala vizuri, afya yangu iko vizuri, sioni tena nafasi ya Mwenyezi Mungu katika maisha yangu, bali nitakapoona nimebadilikiwa ndipo nitamrudia Muumba wangu. Hapana, hiyo ajali pia inatupata, kujiona kwamba sisi ndo sisi, hatupati tena nafasi ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu maisha yetu yanaendelea vizuri, sioni tena nafasi ya Mwenyezi Mungu katika maisha yangu. Hapana, kila wakati katika jema, katika baya ambalo unakumbana nalo, mtumainie Mwenyezi Mungu katika maisha. Ikubali nafasi ya Mwenyezi Mungu katika maisha na kubali ukuu wa Mwenyezi Mungu kutenda ndani ya maisha yako. Uwe umefanikiwa, uwe hujafanikiwa, kubali na tafakari na chukulia nafasi ya Mwenyezi Mungu katika kila chochote unachokumbana nacho. Tunapata ukavu huo wa kiroho ambao kwa kweli unatunyima nafasi ya kujali na kutambua ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Na mwisho tunajikuta kwamba tunapata ajali ya kuabudu miungu, kuabudu mali, kuabudu watu, kuabudu vitu na mengine mbalimbali. Hii inalandana na ya nne, kwamba mimi mali yangu ninapoiona ndiye Mungu wangu, mimi pesa yangu ninapoiona ndiye Mungu wangu, huyu mtu ndiye Mungu wangu. Hapana, Mwenyezi Mungu apewe nafasi ya kwanza katika maisha yako, katika familia yako, katika kila safari unayoianza ya maisha. Kipindi hiki cha wiki kuu au juma kuu ambalo tunalianza, ndugu zangu wapendwa, basi tupate mwamko juu ya mambo haya matano ambayo nimeyaweka mbele yenu. Tujitahidi kuwa na moyo wa sala, moyo wa kusali. Ndiyo, tunatambua kwamba sala sio lele mama, sio rahisi kusali. Kusali ni sadaka, ni kujitolea, ni kujinyima. Utajinyima muda wako, utajinyima shughuli zako kwa ajili ya kusali, lakini yako matunda yatokanayo na nguvu ya sala. Kushiriki meza ya Bwana, tualikwe kila wakati, tusukumwe ndani ya moyo wa kila mmoja kushiriki meza ya Bwana, kushiriki Ekaristi Takatifu.
Ukavu huu wa maisha ambao nimeusema, kushindwa na kutojali ile nafasi ya Mwenyezi Mungu katika maisha yako. Lakini pia ambavyo nimesema kwamba mtu anaabudu vitu mbalimbali, mali nini, haoni tena nafasi ya Mwenyezi Mungu katika kipindi hiki. Kitupe nafasi ndani ya hizi siku chache ambazo zinatuvusha kutupeleka katika kipindi cha Pasaka, tutafakari juu ya mambo haya kwamba je, katika haya mambo matano ambayo nimeyasema hapa, uko wapi, niko wapi? Nimekuwa mtu wa sala? Hapana. Ekaristi takatifu? Hapana. Kujali na kuona nafasi ya Mwenyezi Mungu katika maisha yangu? Hapana. Tofauti na hapo, hiyo ajali ambayo umekutana nayo itakuwa ni ajali ngumu ambayo hata daktari atashindwa kufanya operation. Itakuwa ni ajali kubwa. Sasa tusijiingize katika ajali hizo. Tupate nafasi ya kutafakari katika hiki kipindi cha Juma Kuu, tupate nguvu na ujasiri wa mapambano. Siku zote ambazo tumezifunga hizi kuanzia Jumatano ya Majivu mpaka sasa tunaingia katika Juma Kuu, tupate nguvu mpya kwamba sasa mafanikio yetu yanakaribia kuingia kufika ukingoni, ili ile furaha tutakayokuwa nayo, furaha ya ufufuko wa Bwana, iwe ni furaha ya kuzaa matunda, ya kuleta hamasa, kuleta upendo, kuleta amani katika moyo wako, moyo wangu. Na haya matawi ambayo tunayo, haya ni visakramenti. Tutambue kwamba ni kisakramenti, na ndio maana baada ya mwishoni tutakapokaribia kwenye Jumatano ya Majivu ya mwakani, tutaambiwa jamani, wale wenye matawi yao wayalete, ni kisakramenti. Tunza vizuri, sio unatoka hapo unaenda unakiacha pale, umetoka pale unaenda unakiacha umekisimika pale. Kipeleke hicho, ni kisakramenti, weka katika nyumba yako, kitunze mpaka tutakapokuambia jamani, tunahitaji kisakramenti hicho kitusaidie kwa ajili ya kuandaa majivu. Ninyi hamjawahi kuulizwa kwamba hivi nyinyi majivu haya mnatoa wapi? Hamjawahi kuulizwa? Eti Bwana Monica, hamna mtu ambaye alishawahi kuulizwa na watu wengine kwamba hivi haya majivu huwa yanatokana na nini? Hamjawahi kuulizwa? Na mimi nishawahi kuulizwa. Walifikiri labda tunachoma choma majani fulani labda, au tunaingia jikoni tunachukua majivu jikoni, tunaunguza mkaa, tunapata majivu. Hapana. Tunatumia hiki hiki kisakramenti ambacho sala imesaliwa pale na kukifanya kisakramenti. Kwa hiyo usije ukaenda unaweka weka tu, unaweka weka tu, hapana. Tembea nalo, hiyo ikiwa ni ishara ya kudhihirisha ufalme wa Kristo, ukuu wa Kristo katika maisha yako, na ukitunze mpaka siku ya mwisho tutakapokuambia jamani, wale wenye matawi yaleteni kwa ajili ya kuandaa majivu siku nyingine. Basi Mwenyezi Mungu azidi kuwa pamoja nasi, atujalie nguvu.